Miaka 100, ukiishi miaka 50, ukiishi miaka 70, dunia ni siku tatu. Yaumun madha bima fihi falaysa biaidin. Siku ya kwanza ya dunia ni ile siku ambayo imepita na mambo yake hairudi tena, yani jana. Jana ikishapita ndio imepita, hairudi tena. Wa yaumun anta fihi, na siku ya pili ya dunia ni ile siku ambayo wewe uko ndani yake, yani leo. Wa yaumun la tadri anta min ahlihi wa la'allaka rahilun fihi, na siku ya tatu ya dunia ni siku ambayo hujui kama utafika, yani kesho. Hizi ni siku tatu: jana, leo na kesho. Kisha Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi atufundisha namna gani tuamiliane na kila siku katika hizi siku tatu. Asema, amma al-yawmul madhi fa hakimun muaddibu, ama siku ya jana iliyopita ni sawa na mwenye hekima wa kukufundisha adabu. Jana ya kuonyesha ni wangapi na wangapi walisubiri wazeeke warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawakufika. Jana itakuonyesha ni wangapi na wangapi walikufa hali ya kuwa wafanya madhambi, wadhani muda wa kutubia bado upo. Jana ni hakimun muaddibu. Wa amma al-yawmu alladhi anta fihi fasadiqun muwaddi'u, ama siku ambayo uko ndani yake ni sawa na rafiki unayeagana naye. Wasafiri rafiki yako akusindikiza, kama ni airport au kama ni stendi ya basi au bandarini, mnaagana, hakuna tamaa ya kuonana. Ndio leo ni sawa na rafiki mnayeagana, huenda msionane tena. Wa amma ghadan, ama kesho, fama fi yadaika minhu al-amal, ulilonalo ni matumaini tu kwamba kesho nitaswali, kesho nitatubia, kesho nitafanya hivi. Huna dhamana kwamba utafika hiyo kesho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampokee dada yetu katika makazi mema na awape subra wafiwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tusikilize maneno na tufuate mazuri yake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.